A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu, leo insha Allahu taala tutahitimisha masahihisho yetu na marekebisho yetu juu ya Sheikh Yusuf Ad-Diwani la Ghazali, na sababu ya kumrekebisha na kumsahihisha katika baadhi ya video zake anazoposti ni kutokana na kuilinda jamii isije ikapokea urongo wake, matokeo yake ikapelekea jamii kupotea moja kwa moja. Na hitimisho letu la leo tutakwenda kulifanya kwa huyu mwanafunzi ambaye moyo wake umejaa matusi kuliko hikma, kushindwa kujua matumizi ya kamusi na kushindwa kuelewa kwa nini tuliitumia kamusi. Kwa hiyo tukaamua sasa tutumie kamusi kwa kumwonyesha kwa ushahidi ya kwamba al-udhun ni sawasawa na neno as-sam'u, ingawaje as-sam'u ina maana nyingi, lakini katika maana hizo hata al-udhun pia ni neno as-sam'u. Kwa maana hiyo as-sam'u inaweza kutumika kama al-udhun. Laiti kama tungelikuwa tunabishana kuhusu nguvu ziliyoko ndani ya sikio, tungetumia neno as-sam'u kwa maana ya nguvu ziliyoko ndani ya sikio. Lakini sisi lengo letu hatukutaka nguvu ziliyoko ndani ya sikio, tulitaka neno al-udhun. Na kama vile vile ingelikuwa tunahitajia neno masmu'un, basi tungeweza kutumia as-sam'u kwa maana ya masmu'un, kwa maana kwamba ukiona neno masmu'un ni sawasawa na neno as-sam'u. Lakini sisi lengo letu halikuwa kwenye masmu'un, wala hatukuwa tukizozana kuhusu quwwatul wala tukizozana kuhusu quwwatun fil udhun biha tudrakul aswat. Hatukuwa tukizozana hapo. Mzozo wetu uko kwenye al-udhun. Mwandishi wa kamusi akiandika huwa katika zile maana anazozileta hasemi hizi zote ni urongo isipokuwa hii tu, hivyo hasemi, kwa sababu zile maana zote zilizowekwa pale ni maana zake. Kwa utatumia maana kulingana na hitajio la maana hiyo. Lakini kumbe mwanafunzi huyu ni mwanafunzi wa chekechea kabisa, hata alikuwa hajui kamusi atumiwa vipi, kenda kung'ang'ania kwenye asamu ni quwwatun fil udhun biha tudrakul aswat. Hapa nitamuuliza swali baadaye insha Allahu taala. Hebu tumsikilize tupate kustarehe kidogo.
Ni nini? Huyu bwana mkubwa yeye anasema asamu Quwwatun fil udhuni. Huyu bwana mwenyewe anajua kama hii neno usikivu au kusikia, anasema ni nguvu, anasema ni nguvu inayopatikana ndani ya sikio. Sasa
Nadhani tumemuona huyu mwanafunzi wa nursery school ambaye yeye ndo kategemewa na ndio maana katangulizwa mbele eti aje kujibu, aje kurekebisha, aje kukosoa. Matokeo yake anakuja tu kujiaibisha na kumwaibisha mwalimu wake. Kumbe hata matumizi ya kamusi pia hajui. Sasa mimi ngoja nimfundishe we mwanafunzi ambaye moyo wako umeuhifadhisha sana matusi kuliko hikma, nisikilize kwa makini. Kamusi inakusanya maana za maneno tofauti tofauti. Linawezekana neno moja likawa na maana zaidi ya 3, 4, 6, 10, na sisi tutatumia maana hizo kulingana na makusudio yetu. Kwa hiyo neno kama asamu linaweza kutumika baadhi ya wakati kama maana ya quwwatun fil udhuni biha tudrakul aswat, kwamba ni nguvu inayopatikana ndani ya sikio, kwa nguvu hiyo sauti hudirikiwa. Lakini vile vile neno asamu pia kuna wakati tunaweza tukalitumia kama neno al-udhun kwa maana ya sikio. Na vile vile neno asamu linaweza kutumika vile vile pia kwa maana ya al-masmu', kilichosikiwa. Na si kila unapona neno asamu katika kila sehemu au kila sentensi au kila mazungumzo ukisikia itakuwa na maana ya quwwatun fil udhun. Hii itategemea na makusudio ya mazungumzo yamelenga kitu gani. Na wala si kila wakati unapoona neno asamu utalipeleka kwa maana ya neno albasmuu. Hapana, itategemea na makusudio ya mwandishi au msemaji kalenga wapi. Na sisi mazungumzo yetu yalikuwa ni kuthibitisha al-udhun kuwa ina maana sawa na asamu, baada ya wewe kusema kwamba al-udhun ni kitu chengine na asamu ni kitu chengine. Kwa kuwa nimekuona hujui kama asamu na al-udhun ni kitu kimoja, ndo nikakutia hapa kwenye kamusi kukuonyesha sisi neno letu ni al-udhun, tunakwenda kulitwabikisha. Je, litakubali kujitwabikisha na maana nyingine na neno jingine lenye kufanana maana? Ndo tunaona hapo kumbe neno asamu linaweza kufasirika pia kama al-udhun, kwa maana ya kwamba al-udhun pia ni neno asamu. Nikakuweka sawa ya kwamba wewe tu ndo hujui. Nikisema al-udhunul kharijiyya ni sawa sawa vile vile niseme as-sam'ul kharijiyya, afwan, as-sam'ul kharijiyu. Na laiti kama ingelikuwa sisi hapa tunachokifanyia bahthi ni quwwatun fil udhun, basi pia ningekwambia, ungesema quwwatun fil udhun ni kitu chengine, as-sam'u ni kitu chengine, ningekwambia wewe sivyo hivyo, bal quwwatun fil udhun na neno as-sam'u ni kitu kimoja. Lakini sisi tulikuwa hatujadili kitu kinachoitwa quwwatun fil udhun. Sisi tulikuwa tunakwenda kubainisha al-udhun ndani ya kamusi ya kwamba je, inaweza kutumika kama neno as-sam'u. Hivyo ndivyo watu wanavyotumia kamusi. Mwanafunzi wewe wa chekechea, kumbe umweupe kiasi hicho, kelele ukizungumza, fujo mtindo mmoja, jasho la kukatika. Na ndio maana mimi nikasema huu ni mchezo, hautaki hasira.
Kwa sababu mimi sikuchukulia kwamba napambana na wewe, hapana. Mimi kwangu nimechukulia kama nacheza tu, kwa sababu wewe umdogo, siwezi kutumia maarifa makubwa. Sasa maarifa haya tu ya primary yanakuchanganya kiasi hichi. Je, ningekupa maarifa ya kisekondari zaidi, si ndio ungekuja kuporoja zaidi hapa watu wakakucheka? Bado rudi ukakaririshwe na kuona umdogo. I say, sijakutana na mtu ambaye ajiona mjuzi kumbe ni sawa na mwanafunzi wa chekechea kama wewe. Yaani bwana anatia huruma kiukweli, anakokotwa tu, hata anachokisema hajui kina maana gani. Mara aseme sauti inatafsiriwa kwenye markazu sam'i ambayo inapatikana kwenye ubongo, mara aseme hivyo. Hebu sema tukusikie, sije tukaambiwa tumekusingizia.
Na kisha baada ya sasa inachukuliwa ile mfumo wa umeme ule unakwenda katika sehemu ya ubongo inaitwa markazu samii, ndiyo sehemu ambayo sasa mwanadamu anaanza kufasiri kile ambacho kilichosikika.
Nadhani mumemsikia ya kwamba sauti inatafsiriwa kwenye ubongo huko kwenye markazu sam'i. Na mara huyu huyu kwa sababu hajui maskini kila anachojadili, mara asema sikio ndilo linalofanya tafsiri ya sauti. Hebu sema, sije tukaambiwa tumekusingizia sisi.
Na kisha sasa sikio hilo likaja kufasiri masauti yale ya masauti ambayo yaliyoweza kusikika au yaliyozungumzwa na wale wazungumzaji.
Unachokijadili unakijua, lakini hicho unachojadili unakitambua vizuri? Mbona maneno yako yana tanakudh? Mara useme kinachofasiri sauti ni markazu sam'i iliyoko kwenye ubongo, mara useme kinachofasiri sauti ni sikio. Na kwa mfumo huo sasa, kwa kuwa umesema kinachofasiri sauti ni markazu sam'i katika clip iliyotangulia ukasema kwamba kwa hiyo kitakachoulizwa na Mwenyezi Mungu na ndio makusudio ya Qur'ani itakuwa ni markazu sami iliyoko uko kwenye ubongo. Sasa hivi umekuja kinachofasiri sauti ni sikio. Kwa hiyo ina maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ataliuliza sikio. Hauelewi unajadili kitu gani? Mwalimu wako asema asamu ni kijisehemu kiliyoko ndani ya sikio. Wewe wasema asamu ni mchakato mzima wa usikiaji. Na hapo hapo tena unasema asamu ni sehemu inayohifadhiwa kumbukumbu kwenye ubongo huko. Yani I say, yani kwanza wewe na mwalimu wako hamuelewani, alafu vile vile wewe mwenyewe pia hujielewi, wenda mbele ukirudi nyuma. Ni mwanafunzi wa chekechea wa baby class, maana hata KG1 haujafika wewe. Wewe unasoma kwenye kiwango cha baby class, bado unashikishwa peni kutrace.
Swali langu la msingi kwako, nataka kujua, je, kwa mgawanyo huu wa masikio haya kwa sehemu tatu, ni sikio gani ambalo litaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Swali namba moja. Na swali namba mbili, baada ya kujua ni sikio gani litakaloulizwa na Allah, ni sehemu gani hiyo ya sikio hiyo itakayoulizwa na Allah, ili watu wapate kufahamu katika hizo sehemu za sikio, ikiwa wewe unasema hiyo hiyo asamu ndiyo sikio lenyewe.
Kwanza kabisa unatakiwa uelewe ayuha tilmidh, kabla haujaenda kuitafsiri Qur'anul Karim, Unakwenda kuitafsiri kwa mtindo gani, kwa mfumo gani, kwa aina gani ya tafsiri? Kwa sababu kuna tafsiru al-Qur'ani bil-Qur'an, yani Qur'ani yenyewe kwa yenyewe inaweza ikajifasiri katika baadhi ya wakati. Ukachukua aya hii ikawa haijabainisha moja kwa moja, ukatafuta aya nyingine ukapata imebainisha. Ukikosa hapo, unakwenda kwenye aina ya pili ya tafsiri ambayo ni tafsiru al-Qur'ani bil ma'thur, tafsiri ya Qur'ani kwa kutumia sunna. Je, kuna riwaya yoyote sahihi inaweza ikatupa mchanganuo wa hiki tunachokitaka? Tutakuta hakuna. Kisha tutakwenda kwenye hatua ya mwisho ambayo ni tafsiru al-Qur'ani birra'i. Wanachuoni wameita tafsiru al-Qur'ani bil-ijtihad. Wa tafsiru al-Qur'ani birra'i la yu'tamad, haitegemewi, kwa sababu ni adhafu tafasir, ndio tafsiri dhaifu kuliko zote. Lakini hatuwaangushi wanachuoni wetu. Tutapekua, je, yupo mwanachuoni yoyote aliyetafsiri ya kwamba sikio wakati wa kuulizwa kuna sehemu maalum ndio itakayoulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tutakuta hakuna. Tukikuta hakuna, hatutakiwi kutia ufundi wetu sisi wa mihemko ya aina yoyote. Na ndiyo maana shekhe letu Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali, nilipomuuliza swali, ni mfasiri gani amefasiri tafsiri yako hiyo kutoka katika neno Allah mpaka hapa, naendelea kumuuliza ni mfasiri gani ametafsiri kwamba as-sam'u ni kijisehemu kipo ndani ya sikio? Jawabu hakuna, na wala wewe huna. Matokeo yake mmekuja kutofautiana kulibainisha hilo kwa rai zenu wenyewe. Sasa akaona kwa kujitetea asionekane ana udhaifu sehemu hiyo, kaja ubaoni anasema ukitaka kubainisha mambo ya sayansi tuwaulize wanasayansi. Huwezi kwa mambo ya sayansi ukauliza wafasiri wa Qur'an. Kwani wewe hujui kama tafsiri pia ni sayansi? Qur'ani yabainisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni science pia. Aya, tuwaulize basi wanasayansi kuhusu ubainishaji wa Allah. Wanasayansi wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu ambacho ni waham, hakipo. Aya, waamini basi wanasayansi juu ya hilo. Acha kuwapotosha watu, acha. Kwa hiyo ni sehemu gani sikio itakwenda kuulizwa? Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaliweka wazi hilo. Na hivyo hivyo Allah amesema ataliuliza sikio. Kitakachoulizwa kinajulikana ni sauti. Jicho litaulizwa, kitakachoulizwa ni nini? Ni vile ambavyo vimeonekanwa. Lakini sehemu gani ya jicho basi Allah atauliza? Allah hajabainisha hilo. Ni sehemu gani ya sikio Allah atauliza? Hajabainisha hilo. Na kama wewe waona ipo, lete utubainishie, lakini tu ni lazima utuambie huo ushahidi umeutoa kwenye kitabu gani cha mfasiri wa Qur'anul Karim, lete. Na mimi nataka nikuulize maswali haya mawili, na kama kweli wewe ni hodari hasa na ni mjuzi hasa, ukija uje na majibu, usije na poyoyo poyoyo. Twataka majibu, tunataka uje utubainishie tafsiri ya shekhe wako ya kwamba as-sam'u ni kijisehemu kiliyoko ndani ya sikio. Uje utubainishie hilo. Twataka tafsiri ya Qur'ani iliyobainisha as-sam'u Ni kijisehemu kiliyoko ndani ya sikio. Swali namba 2, uje na mfasiri wa Qur'ani aliyebainisha kuwa kitakachoulizwa sio jicho hili, bali ni sehemu ndani ya jicho ambayo hiyo ndio ina utendaji kwa mujibu wa shekhe lako. Au imeshindikana, lete mfasiri kwa mujibu wa wewe kwamba kitakachoulizwa asamu ipo ndani huko ya ubongo, hicho ndio kitakachoenda kuulizwa. Tuletee mfasiri huyo, katafute ulimwengu mzima tafsiri ya design hiyo, uilete hapa uje uwaambie watu.
Hakuna yoyote ambaye atakayekuja kumsema vibaya shekhe wetu wa aina yoyote mahala popote, kwamba akamsema vibaya na wakati unampima mizani yake, taaluma yake, uwezo wake, lakini pia namna alivyo, hawezi kufika hata kikanyagio chake hakanyagi, tukamchekea. Swala haliwezekani, halipatikani na wala hatutalivumilia. Akija mtu mchana, tutaruka naye mchana.
Na mimi nasema siwezi kukubali kuona Allah subhanahu wa ta'ala adhalilishwa, atukanwa mbele ya kadamnasi ya watu au sehemu za siri ambazo naweza kuzipata siri hizo nikanyamaza. Na wala siwezi kukubali kuona Qur'anul Karim yadhalilishwa na mimi naona kwa macho yangu na nina uwezo wa kupambana na kuzuia. Siwezi kukubali, hata kama kitendo hicho kiovu atakifanya kiongozi mkubwa wa kidunia, mimi nitasimama niseme